Mtazamaji, hii ni Watetezi TV na hapa niko na mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa. Kuna mambo kadhaa tunataka tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na hali ambayo inaendelea kwa sasa katika taifa letu la Tanzania. Tunafahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini pia katika wakati huu huu tumeweza kushuhudia wimbi la kujitokeza kwa baadhi ya wanaharakati, lakini pia wengine ni wanachama wa vyama tofauti ambao kila mmoja amekuwa akitoa mtazamo wake kulingana na hali halisi ambayo inaendelea hasa katika vyama vyao, lakini pia wakijikita zaidi katika namna ambavyo wao wameathirika, ikiwa pia ni katika wakati ambao wao pia awali waliathiri watu wengine. Sasa kwa kuanza, ni kukaribisha sana katika mahojiano haya mafupi, lakini pia tuanze na mwanaharakati Cyprian Musiba. Tunafahamu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na vyombo vya habari na alikuwa akiandika habari mbalimbali. Zipo baadhi ambazo zilikuwa zikiumiza watu, na tunafahamu pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata kujeruhiwa na habari zile. Kwanza tuanze, unamzungumziaje? Lakini pia haya ambayo anayasema kwa sasa pia nayo unayazungumziaje? Karibu sana.
Kwanza nadhani tunashukuru kuona watu wanatambua makosa waliowafanyia wengine. Awamu ya tano iliumiza watu wengi, na sisi ni miongoni ya watu ambao tuliweza kuumizwa kwa sababu ya kusimamia haki za Watanzania. Na Bwana Musiba pamoja na vyombo vyake na watu wake waliandama watu wengi, tukiwemo sisi, kutuchafulia majina, kutupa majukumu ambayo hayakuwa ya kwetu, kwamba tunafadhili magaidi na mambo kama hayo, mambo mengine mengi, na mengine alituletea madhara. Lakini kwa sisi Wakristo ambao hasa Wakatoliki tunaamini katika maungamo, katika toba, na vitabu vitakatifu vinasema kwamba yoyote ule mwenye dhambi, ili dhambi zake ziweze kuondolewa, kitu cha kwanza ni lazima atambue kwamba ana hizo dhambi na lazima aende kwenye toba. Na kusamehe, kutoa misamaha ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada ya Mkristo aliyekamilika. Kwa hiyo nimemsikia Musiba akizungumza kwa uchungu na akikiri kwamba alikuwa anawakosea watu. Jambo la msingi kabisa, sio tu katika vitabu vya kibiblia, lakini pia hata katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kutambua kwamba uliwakosea wengine na kujirudi na kuomba msamaha ni ungwana mkubwa sana. Mimi siwasemei wengine, lakini kwa sisi ambao, kwa mimi pamoja na taasisi ambao yeye mwenyewe alituumiza, msamaha wake tumeusikia na tunamsamehe Bwana Musiba kwa yote alikuwa ameyafanya. Mimi nadhani ni ungwana mkubwa, lakini sasa kwa mtu ambaye anaomba msamaha anapaswa wakati mwingine kuwakumbusha Watanzania kwamba ni mambo kosa gani waliyafanya, na ndio maana unakuja wakati mwingine unaangalia vitu kama hivi, hata kwa nchi zingine ambazo zilikuwa kwenye machafuko kama Afrika Kusini, walivyokuja kwanza walifanya zile Truth and Reconciliation Committee, yani zile kamati za ukweli na maridhiano, kwamba lazima kwanza tuonyeshe ukweli tulikoseana wapi, alafu baadaye ndio tunakuja tunakaa kama mkuu wa taifa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa yeye tumempa huo msamaha na wengine wengi, kwa sababu wako wengi waliotukosea, waliokosea Watanzania, waliowaumiza Watanzania. Ni muda mwafaka wa kutoka na kuungama. Usisubiri ukafa na dhambi zako. Kama uliwakosea Watanzania, simama, tubu kwanza kwa Mungu wako, alafu uje uwaombee pia, kwa sababu kwanza anza kutuomba msamaha sisi, kwa sababu msamaha uanze kwanza na watu unaowaona, alafu baadaye uende ukamwombe na Mungu msamaha na toba. Mungu siku zote yupo kwa ajili ya wakosaji na ambao wako tayari kukiri makosa waliyofanya. Kwa hiyo Musiba kama kweli anayoyasema ametoka moyoni, nadhani msamaha ni jambo la kawaida kwa Mkristo au mtu anayeamini katika toba na kuamini kabisa kwamba ili mtu aweze kuwa safi ni lazima kwanza atambue makosa yake na yuko tayari kuomba toba kwa yale aliyofanya.
Pamoja na hayo sasa, watu wengine wanaweza kadhani labda pengine huenda kwa sababu mambo yamemwendea kombo na imebidi ajirudi, lakini pia si yeye tu, tumemuona pia hata ambaye pia amewahi kushika wadhifa wa juu sana katika Chama cha Mapinduzi CCM, aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi, Humphrey Polepole, ambaye pia Baadaye akaja kuteuliwa kuwa mbunge, lakini kisha baadaye akaja kuteuliwa kuwa balozi. Yeye pia tumeona sasa hivi amekuwa akitoa matamko kadhaa na wakati mwingine amekuwa akiwasakama hata wanachama wenzake, lakini pia mfumo uliopo katika Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa ule uteuzi wa mgombea urais pamoja na mgombea mwenza. Yote haya kwa ujumla yanaleta picha gani na unayazungumziaje?
Ya kwanza kabisa tufahamu kabisa kwamba katika masuala haya ya utetezi kuna watu ambao wakati mwingine wanakuwa ni watetezi kwa sababu wameumizwa. Hiyo ni ukweli. Yaani mtu anaamua kuwa mtetezi wa haki za binadamu badala ya haki zake kuumizwa. Yaani yule mtu haki zake zisingekuwa zimeumizwa au maslahi yake yasingekuwa yameumizwa, usingeweza kumuona anakitetea haki za. Wapo watu wa namna hiyo na ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kuna watetezi ambao muda wote wao wote wapo katika hali ya utetezi na hawafanyi utetezi kwa sababu kuna haki yao iliumizwa au kuna maslahi yao yameguswa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine unaweza ukaona watu wengine leo wanazungumza haki ni kwa sababu tu pengine fursa zao zimekuwa zimekosekana. Na pale hasa ambapo inatokea kwamba watu hao hao walikuwa wakati fulani na mamlaka makubwa, wakati haki hizo hizo zilikuwa zinavunjwa. Kwa hiyo inaweza kawa ni kweli kwamba hao watu kuna fursa zao wamezikosa, ndio maana unaona kabisa sasa hivi wanataka kujirudi na vitu kama hivi. Sio tatizo kutambua, kama nilivyosema kwamba kutambua kwamba ulifanya kosa alafu ukataka kurudi katika mstari ulio safi, sio tatizo. Hata Sauli, Mtume Paulo, kabla ya kuwa Mtume Paulo alikuwa ni Sauli. Wote mnafahamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya makosa sana, alikuwa mtu ambaye ni mwenye dhambi nyingi sana, muuaji mkubwa sana, lakini baadaye alikuja akabadilika akawa mtu mwema. Kwa hiyo hatukatai kwamba watu pengine huenda walikuwa kwenye mamlaka fulani wakashuhudia makosa yaliyofanyika wakashindwa kuyakemea, lakini baadaye wakataka kujirudi kuona kwamba sasa tunataka tujirudi nyuma. Kwa mfano swala la Polepole, alikuwa ni mtu mwenye mamlaka makubwa, alikuwa na nafasi kubwa katika chama na serikali kwa kipindi hicho, lakini ndio kipindi ambacho mambo mengi anayoyazungumza leo, mambo ya utekaji, ukiukwaji wa haki za binadamu yalianzia katika awamu hiyo, lakini wakati huo hatukuona kwamba yeye akiwa kwenye madaraka wakiona kama yale ni makosa. Kwa mfano swala la demokrasia tu kwa kweli, swala la demokrasia, kuuawa kwa vyama vya upinzani, wao ndio walikuwa wameyasimamia kipindi hicho, kununua wabunge kutoka vyama vya upinzani kwenda wapi, ni mambo ambayo yalifanyika wakiwa na uongozi mkubwa sana, kitu ambacho wangeweza kukemea, wangeweza kuzuia. Sasa leo ukimwona mtu kama yule anasimama kuzungumza mambo almost karibu yale yale ambayo yalikuwa yanatendeka wakati huo, ndio nasema kwamba kuna watetezi wakati ambao watetezi wa haki za binadamu ambao huwa wanakuwa watetezi pale fursa na mamlaka yao zikikosekana, wanakuwa ni watetezi. Lakini hatukatai kama mtu anaamua leo kuwa mtetezi wa haki za binadamu, hakuna mipaka au taratibu kwamba lini unakuwa mtetezi. Mtu anaweza akawa anafanya makosa leo na kesho akaamua kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Sisi wote hao tunawapokea waje waendelee kuwa watetezi wa, lakini ili utetezi sasa uwe na maana na tija, ni lazima sasa turudi katika mfumo ambao ni lazima kwanza watu waombe msamaha, ni lazima kwamba watu wakiri makosa waliyofanya. Na ndio maana South Africa kule masuala ya Truth and Reconciliation, wale makaburu Mandela alipotoka magerezani na walipoamua sasa kuwapa kuunda serikali ya watu weusi, kitu kilichofanyika ili ile nchi iweze kutulia ni kuunda kamati ambazo za ukweli na maridhiano, kwanza kuonyesha mabaya yote ambayo walifanyiana na kukiri kwamba tulifanyiana na kuamua na kuombana msamaha na kumove mbele. Kwa hiyo ndugu zangu hawa, mimi Polepole kama alivyofanya Musiba, nadhani Polepole na yeye kuna mambo inabidi kwa kweli, inabidi na yeye kuna mambo ambayo yalifanyika chini ya uongozi wao, lazima na yeye aje atuambie Watanzania ili sasa tuweze kuunganisha na kazi yake hii nzuri anayofanya sasa hivi ya kuzungumza haki na vitu kama hivyo. Ni vizuri pia naye angeanza kwa kuanza kusema kwamba awamu yao kuna mambo ambayo walifanya ndivyo sivyo, ambayo hata leo ukiangalia mambo mengi yanayoendelea nchi Tanzania leo msingi wake ni awamu yao. Swala hili la kuumiza demokrasia, kuumiza vyama vya siasa, sehemu kubwa viliuawa, vyama vya upinzani viliuawa wakati wa awamu ya tano. Tulirudi zero. Uchaguzi wa 2020 uliturudisha zero kabisa kwenye upande wa vyama vya siasa. Watu waliumia kwa sehemu nyingi sana, utekaji ulikuwepo kwa sehemu kubwa sana. Tuliona aina zote za ukiukwaji wa haki za binadamu na ulikuwepo wakati wao. Kwa hiyo mimi nadhani ingekuwa ni busara kama mtu ameamua kujirudi na kusimamia haki za binadamu, kama mtu ameamua kuwa mtetezi wa haki za binadamu, ni vizuri akaanzia kule kwamba kweli kule tuliteleza, lakini tunaona sasa haya yanayoendelea leo pengine yametokana na ule msingi wetu kule.
Kwa hiyo aanze kubomoa ule msingi ambao ulianza kule, alafu tuweze kwenda kwa pamoja. Mimi kabisa rafiki yangu Polepole na muunga mkono kwa mambo mengi anayokemea sasa hii mambo ya utekaji, ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini ili aweze kukaa sawa, ili aweze Watanzania waweze kumuona kwamba kabisa kwa kweli amedhamiria kulisaidia taifa pale ambapo tupo kwa sasa kwenye maeneo ya haki za binadamu. Ni vizuri akazungumzia msingi wa matatizo tulionao, na ndio maana kwa mfano Mheshimiwa Rais Samia alipokuja madarakani alikuja na 4R. Yeye alikuwemo kwenye serikali ya awamu ya tano, alielewa kabisa kwamba kulikuwa kuna matatizo. Yaani manake 4R ya Rais Samia ilikuwa ni kama vile kuomba msamaha kwa yale ambayo yalikuwa yametokea kule. Yeye alitambua kabisa kuna mambo ambayo hayakuwa vizuri, akaja na 4R. Ni njia fulani ya kukiri kwamba mtu anapokuambia reconciliation, mtu anapokuambia tunatenda ku rebuild, tunajenga taifa upya, tunakwenda kufanya reconciliation, maanake anaamini kabisa kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa pamoja. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwanzo mzuri ambao sisi tulishauri ili tuweze kujenga taifa vizuri liweze kumove kwenda mbele. Sio vyema tukaanza kuendelea na awamu nyingine bila kufanyia kazi makosa yaliyofanyika kwenye awamu iliyopita. Yaani ni sawa sawa na mkute msingi ulikuwa una crack, una changamoto nyingi sana, alafu ukaamua kwenda kujenga nyumba bila kwanza kurekebisha ule msingi pale. Tulipaswa kurekebisha matatizo yaliyotokana na ile awamu ya tano ambayo ni mengi sana, ambayo leo ndio yanaendelea kututafuna. Actually msingi wa matatizo tulionayo leo yamehama kutoka kule na sasa hivi yanatekelezwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tulipaswa kwanza kufanya kama watu waliofanya South Africa, kutengeneza zile kamati za maridhiano na ukweli, kwa kuonyesha wapi tulikuwa tumekoseana, tuombane misamaha wale hapo na ambao wamekosea Watanzania, tusameheane, alafu tuweze kujenga taifa na kuweka mikakati kwamba kamwe yale yaliyotokea katika kipindi hicho yasijirudie. Hilo ndio kosa tulilofanya. Tulikuja hatukuweza kuelewa maana ya ile 4R vizuri. Tulitakiwa tukamatie hapo hapo ili tuweze kufanya hiyo kinachoitwa kujenga taifa upya kwa kuponya majeraha yaliyopita. Kwanza kuyaainisha majeraha, kusema ukweli yaliyotokea, kuwaonyesha wale wote walioshiriki kufanya haya maovu, waombe Watanzania radhi, waombe kama anavyofanya sasa hivi Musiba, alafu mwisho wa siku sasa tuweze kwenda mbele. Nadhani ni approach nzuri. Musiba ametuonyesha kwamba sio yeye tu anapaswa kuomba msamaha, wako wengi sana ambao walitukosea Watanzania, waliwaumiza Watanzania, watu waliumizwa, wengine walipigwa marisasi, wengine walifanywa nini, wengine walikuwa wekwa ndani, wengine walikimbia nchi. Hawa watu wote wanahitaji kuomba misamaha na msamaha ili uweze kukamilika, anayeomba msamaha lazima naye apokee na aseme kwamba nimetoa msamaha. Na ndio maana mimi leo Musiba katika watu ambao walikuwa walitugusa, mimi moja kwa moja kwa roho nyeupe na msamehe, na wengine wengi wajitokeze. Tuliponye taifa kwa kuangalia tulikosea wapi. Lazima tuangalie tulikosea wapi. Hatuwezi kuwa tumefanya makosa alafu leo tunaendelea na makosa hayo, kwa sababu leo tunamshangilia Polepole. Tu kweli anafanya mambo, anazungumza mambo ambayo ni ya kweli, kila mtu anajua. Leo tunamshangilia Polepole. Kumbuka leo kuna watu ambao wanakiuka hizi haki, kuna watu ambao wanateka watu, kuna watu ambao wanakandamiza vyama vya siasa. Hao hao watu ambao wanateka watu leo na kuumiza watu, iko siku huko mbele watakosa fursa zao, watakuja na wenyewe labda kubanwa, kuonewa mahali, watatoka wataanza kuzungumza mambo haya haya ambayo leo wanayafanyia, alafu tuanze kuwashangilia. Kwa hiyo tuachane na utaratibu kwamba mtu leo anaumiza watu, leo anashindwa kuchukua hatua za kutetea haki za watu au kulinda maslahi ya taifa, alafu baadaye mtu huyo huyo anakuja kuona kwamba yale ambayo alikuwa anafanya wakati wake, lakini sasa yanafanyika katika wakati mwingine, anaona sio sahihi. Kwa hiyo tu wakatae watu kwamba kama unaona vitu mambo yafanyike sio sahihi, simama leo leo uyakatae, usisubiri, kwa sababu leo pengine fursa unaona ni nzuri kwako, pengine mambo yanakunyokea leo, huwezi kuona haya matatizo, lakini uko mbele usipokuwa kwenye nafasi au usipokuwa na hizo fursa, unaona kwamba yale mambo ambayo yalitokea pia wakati wako yanakuwa si sahihi. Sasa hiyo nadhani haiendi vizuri. Tukubaliane tu kwamba yoyote yule ambaye atakuwa anafanya maovu leo alafu baadaye anakuja kuzungumzia yale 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 maovu anapokuwa nje, basi tunaweza tukamwona kwamba sio mtetezi halisi, kwa sababu mtetezi halisi anapaswa atetee na kukemea haki za binadamu wakati wote ule, anapokuwa kwenye fursa, anapokuwa nje ya fursa, wakati wote ule, bila kujalisha kwamba yeye yuko na nafasi gani wala nini. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tukatai watu wakubali waanze kuwa watetezi, waanze kutetea haki. Hilo ni jambo la msingi, lakini ili tuondokane na haya mazingira, ni vizuri Watanzania tuelewe kwamba wale wote wanaosimama kutetea haki za binadamu leo, kama walishiriki kufanya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa namna moja au nyingine, au kwa kutokuwajibika Sababu inawezekana mtu akushiriki moja kwa moja kwa kutowajibika na alikuwa na mamlaka makubwa. Basi kwanza ni vyema watuombe radhi wa Tanzania. Ni vyema kwamba kwanza watambue kwamba matatizo yalikuwepo na watuombe radhi kwa kushindwa kuwajibika, au kama walihusika moja kwa moja basi watuombe msamaha na Watanzania tuwape huo msamaha, alafu tukubaliane kama taifa kwamba kamwe, never again, kwamba yaliyotokea yasitokee, sababu mwisho wa siku tutakuwa nenda rudi, mambo tunafanyika leo, tutakuja tena tutaendelea, itakuwa ni vile. Tufike utaratibu tuyaondoe na tuyawekee mipaka kwamba haya mambo katika taifa letu yasijirudie. Tuliona wabunge wananunuliwa, kitu ambacho tulipaswa tukiweke kikomo kabisa kwamba haya mambo yasijirudie. Vyama vya upinzani vilinyanyaswa, lakini leo tunaona kwamba mambo yale yale ni kama vile yanajirudia. Ni kwa sababu hatujataka kufika mahala tukaamua kuainisha mambo yetu, changamoto zetu, matukio yetu na kuyajengea mipaka kwamba haya never again. Sasa hiyo never again lazima hije, na wengine ndio wanaanza kutuonyesha kwamba watu wakiri makosa tuainishe, alafu tuende mbele kama taifa. Sawa.
Mtazamaji, hii ni Watetezi TV na hapa tulikuwa katika mahojiano maalum na mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Wakili Onesmo Olengurumwa. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza katika siku za hivi karibuni, hasa katika wakati ambao tumeweza kuwaona baadhi ya wanaharakati, lakini pia tumeweza kuwaona baadhi ya wanachama wa vyama kadhaa akiwemo Humphrey Polepole, lakini pia tumezungumza kuhusiana na Cyprian Musiba ambaye katika nyakati za nyuma huko alikuwa akituhumiwa, na kuna wakati pia kuna kesi ilipelekwa mahakamani ambayo ilifunguliwa na marehemu kwa sasa ama hayati Bernard Membe. Yeye pia alikuwa akimdai fedha za fidia kutokana na kudai kwamba alimchafua kupitia vyombo vyake vya habari, lakini kwa sasa amerejea na pia akiwa anaomba radhi katika kile ambacho kilitokea. Hii ni Watetezi TV, mimi naitwa Harith Jaha, nikushukuru sana kwa kuwa na sisi katika mahojiano haya mafupi. Hadi wakati mwingine.